Wewe unatuua.
Afu sikia mwanangu, kama una mada bora upotee, maana mada unazotuletea sisi hazituhusu.
Lakini brother anaongea pointi.
Wewe naye. Ni mbona jiona kawaida tu?
Sasa shemu,
Mimi
Mchumba wako hapa alikuja.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
mimi mbona sina hela hapa?
Una hela?
Mimi hapa na shilingi 1000 tu.
Kwanza hii hali unaniona?
Nimekuona ndio.
Kwa hiyo shilingi 1000 hii nanunua unga, nanunua mboga, nanunua kila kitu shilingi 1000. Wewe shilingi 1000 unakula asubuhi, mchana, jioni shilingi 1000 wewe.
Sasa si nimekwambia sina hela, nikupe nini?
Unajua kujaza jaza mimba tu pumbavu nini?
Kwa hiyo mimi niende kwa mama mdogo, mbona ghafla hivi?
Ghafla, hata mimi nimekuwa ghafla.
Kwa hapa kinazulika nini mimi nikakaa hapo ukanikuta ukarudi?
Tatizo hela. Hela mama, ipo kidogo. Haiwezi kukutosha wewe hapa nyumbani. Nenda kwa mama mdogo. Nenda kakae wiki moja tu.
Sasa mme wangu, ila sawa, kwa vile ndo mume, wewe ndo umeamua, sawa, lakini mimi wangu naenda tu kwa mama mdogo, mimi siriziki.
Hata mimi safari yenyewe imekuwa ghafla mke wangu. Eh? Safari yenyewe imekuwa ghafla.
Basi sawa, mimi nimekuelewa basi.
Haya sawa.
Kwa mama mdogo, kwa mama mdogo, nikafanye nini mimi sasa? Ningekaa hapa Esi angenikuta mpaka mimi niende kwa mama mdogo. Jamani, mambo mengine haya wala.
Mama.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu kwenye mkeka hapa.
Aya, asante.
Usiogope mkeka kaa.
Ah, mama mimi nimekaribia.
Ndio.
Habari za hapa mama?
Salama, habari za nyumbani?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje huko nyumbani?
Hatujambo, sijui hapa.
Hapa hatujambo.
Naona upo naangalia mafundi wako.
Na waangalia jinsi wanavyojenga pale.
Na mimi nimekuja kunywa chai ya mafundi.
Ah, sio mkulima mwanangu.
Kweli eh?
Umechelewa.
Aya, sawa mama. Mama, mimi nina jambo moja tu ndo ambalo limenileta hapa.
Jambo gani?
Kuhusu mwanao J4. J4 kila ninapomwambia habari ya ndoa anioe, hataki kuniambia kitu ambacho nikamuelewa. Kila nikimwambia ananizungusha. Sasa mimi najisikia vibaya nikipita mitaani nakuta wenzangu wameolewa. Mimi tu ndo ambaye sijaolewa.
Mwanangu mimi nashukuru kwa taarifa. Yeye hapa hajaja leo. Sijajua kama kesho atakuja. Kama kesho akija, nitamkalisha kitako chini nimwambie. Atakuoa tu, wala usiwe na wasiwasi mkwe wangu.
Aya, sawa mama, mimi nimekuelewa. Naomba ujitahidi uelekeze.
Yaani mimi nitamuelekeza. Kama kila siku unajitahidi unamwambia, alafu akujali. Akishakuja hapa mimi nitamkalisha kitako chini, na kama kukuoa atakuoa. Kwa nini asikuoe na muda mliokaa ule ni muda mrefu?
Basi sawa mama.
Hata mimi roho inaniuma sana mwanangu, sio siri, ila akija mimi nitakuwa naye. Kwa sababu mimi nikimwambiaga kitu ananikubalia.
Aya. Ndio maana mimi nikatoka huko nikaona bora nije kwako.
Basi mwanangu umefanya vizuri sana.
Sawa mama yangu. Mimi nashukuru.
Haya, asante. Haya. Karibu mwanangu. Mimi nawaangalia angalia hapa wanaochimba chimba hawa.
Aya mama. Sawa.
Haya.
Oh, mke wangu.
Be.
Safari wapi?
Naenda dukani mara moja.
Nenda dukani. Sawa. Sasa mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Unakumbuka safari yako ile ya kwenda kwa mama mdogo?
Naikumbuka.
Sasa nimeona bora usiende. Ukae tu hapa nyumbani, huko niende mimi.
Ujue mume wangu una matatizo wewe. Mara uende, mara usiende, mimi nakuelewa lipi sasa?
Hapa mtaani kwetu kuna wezi sana.
Yaani nimekaa nimefikiria, nimeona hapa mtaani kwetu kuna wezi sana.
Kwa hiyo wewe kipindi unaamua maamuzi hayo ulikuwa haujui?
Sasa haraka haraka mke wangu, ile ilikuwa haraka haraka.
Na mimi mume wangu, yani wewe mimi sikuelewi bwana. Yaani
Wewe unakumbuka mzee nani hapa huyu ameibiwa juzi juzi tu hapa.
hata kama jamani. Haya, sawa.
Yaani mbona kama uongo.
Sio kama naona uongo, mabadiliko. Sasa mimi nifanye nini?
Sasa ndio hivyo sasa mwisho kubadilika.
Haya, mimi naenda hapo dukani mara moja nitaukuta.
Haya sawa.
Basi kuwa na furaha, oh, ili mimi nione. Basi kuwa na furaha, ili mimi nione. Baby, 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 ooh, ili mimi nione. Baby, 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 boo, ili mimi nione.
Faima. Vipi, mbona na begi wapi?
Kuna usichokijua.
Nisichokijua kwa sababu nakuona upo na begi na kuuliza unaenda wapi na ungekuwa nakijua wala nisingekuuliza.
Nimechoka hivi kila siku naongelea jambo moja tu. Wakati wewe unajua kwamba humu ndani hakuna ninachokihitaji zaidi ya ndoa.
Faima, vipi, mbona una haraka sana? Au mimi unipendi?
Mimi nakupenda ila sema wewe tu ndio unashindwa kunielewa.
Laiti kama ungekuwa unanipenda usingechukua begi mwenyewe kuondoka kwenu.
Ndio nataka nione kama kweli una upendo wa dhati. Wewe niache tu mimi niondoke. Kama kweli unanipenda utatufuata kwetu.
Faima, usifanye hivyo. Mbona una haraka sana kwa nini? Eh? Au mimi unipendi? Nakuuliza. Mimi unipendi?
Hapana, sio kama hivyo. Ila sema ninachokihitaji mimi wewe hutaki kunifanyia.
Faima, mimi nimekwambia pesa nikipata nitakuoa. Mbona una haraka mama? Eh? Halafu hapo tulipokaa tunawapa tu watu faida. Chukua begi twende ndani. Tukaongee ndani, ataisha tu. Mimi nitakuoa, sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Naluka luka bila mbawa, kidondo changu nishapata, we ni dawa.
Bila bila
Nishike ndevu nikubusu babu, hawatamani niwe nawe, maneno yao yatumizi sio mawe. Come baby, come.
Unachoshusha pumzi nini?
Naam, shoga yangu.
Karibu shoga yangu.
Kwema lakini hapa.
Kwema sijui utokako.
Huko kwema tu.
Vipi unajibu?
Shoga yangu nimepata hapo. Huko leo hamna cha ubuyu wala nini. Ndio maana nikaja kwako leo. Nikasema ngoja niende kwako nikapate ubuyu. Maana sasa nimeshaishiwa.
Itakuwa maajabu wewe kuishiwa wewe mama. Wewe kwa ninavyokujua wewe shoga yangu wewe, umewahi kuishiwa mambo wewe?
Nisiishiwe nini tena? Alafu siku hizi unapendeza pendeza.
Kawaida hata ukitaka unapendeza tu mbona?
Fresh.
Si unajua tunayo chuna chuna.
Sasa hivi.
Salama.
Eh. Sawa.
Vipi?
Fresh mbona nisalia mara 20 20?
Msalimie.
Mimi mbona nimekuambia vipi mara nyingi nyingi?
Sasa umeniambia vipi? Mimi nikujibia hapo kwema. Shoga yangu.
Shemeji yako.
Shemeji yangu yule.
Ndio, vipi tena?
Hamna shoga yangu, sawa. Niache tu nikuache kidogo.
Ah.
Nikawahi hapo kati.
Mama Jefo. Mama.
Be.
Mwanao.
Ah. Hey, kuna haja ya kutandika mkeka?
Hapana, panatosha mama yangu mimi hapa.
Panatosha hapa?
Wala usio na hofu.
Ah, mwanangu, sijali wala nini. Jamani.
Za saizi mama.
Habari za leo?
Salama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Kwema, unaendeleaje?
Mimi hapa naendelea vizuri, mimi mzima.
Ndio.
Sijui huko nyumbani mnaendeleaje?
Sisi tunashukuru wazima.
Ndio.
Nimekuja mama kuitika wito wako.
Nimekuja kuitika wito.
Ndio.
Simu hii inanisumbua.
Inakusumbua.
Kuna kitu kiko hapa juu hapa. Si unajua hizi simu kubwa hizi? Ah, we naye umezidi bwana.
Na wewe mama, siku hizi macho kidogo yamefifia fifia.
Uzee tena na wewe.
Kweli?
Ah, mama yako uzee.
Ya.
Ungeninunulia kile kidogo.
Sasa hiki si ndio kizuri tayari mama yangu.
Nashukuru. Maana kilikuwa kinanisumbua.
Mm.
Nashukuru sana mwanangu.
Sawa mama.
Sasa mchumba wako hapa alikuja jana. Alipokuja kaja kunilalamikia kwamba mchumba wangu hataki kunioa mpaka dakika hii. Wenzake wote wameolewa, yeye bado hajaolewa mpaka leo hivi. Hivi mwanangu, una msimamo gani mpaka dakika hii na mtoto wa watu na bado unakaa naye na ni mchumba wako?
Sawa, kwa sababu imetokea kabla ya kazi kupata. Kwa hiyo kazi nilipopata nikakaa naye nikamuelekeza hali halisi ilivyo, nikipata hela nitamuoa. Mambo yameisha mama yangu.
Sawa, nashukuru. Kama utaoa nitashukuru sana.
Kwa hiyo lilikuwa hilo tu mwanangu.
Ndio lilikuwa hilo hilo.
Hakuna la zaidi.
Wala hakuna la zaidi. Hilo tu, alafu sasa ule mpunga nataka nianike kesho nipeleke mashineni. Kwa hiyo hela kukobolea mashine ndo haipo.
Ah, mama yangu na wewe ukinionaga mimi unaanzaga ushawishi.
Hamna. Mi mama yako.
Sawa, utachukua 2000 hapa itakusaidia.
Nashukuru sana mwanangu.
Eti.
Nashukuru sana.
Sawa mama, mimi ngoja niondoke.
Haya, asante.
Haya, baadaye.
Msalimie mkwe wangu.
Atasikia, usio na shaka mama.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Basi kuwa na furaha, oh, ili mimi nione. Basi kuwa na furaha, ili mimi nione. Baby, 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 ooh, ili mimi nione. Baby, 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 boo, ili mimi nione.
Halo?
Halo,
Halo.
mambo vipi?
Poa mzima.
Freshi, namba geni, nani mwenzangu?
Mi yule dada ambaye leo kanipa namba pale dukani.
Dada yupi huyo?
Eh?
Yupi huyo?
Unasema?
Dada yupi huyo? Sijakukumbuka bado.
Yule dada ambaye amekuja pale dukani jioni ukampa namba zako.
Ah, Salhat.
Eh, Cyrus.
Salhat, Salhat.
Uko wapi wewe?
Mimi niko dukani hapo bado nahudumia hudumia. Wewe wapi hiyo?
Mimi niko nyumbani hapa.
Uko na nani?
Eh?
Uko na nani?
Niko peke yangu.
Yule jamaa uliyofuatana naye, yule mume wako yule yuko
Mume wangu katoka mara moja.
wapi?
Eh?
Ameenda wapi?
Katoka kidogo ila sijui ameenda wapi.
Vipi
Vipi unataka kuja?
anachelewa kurudi?
Eh?
Anachelewa kurudi?
Sijajua bado, kama unakuja basi utanikuta nyumbani.
Ah, basi poa.
Haya.
Nitoka hapa mara moja nije.
Haya poa.
Saila,
Niambie.
si ulikuwa unataka ndoa?
Basi kuwa na furaha, oh, ili
Ndio.
Basi mimi nimetafuta kazi ya ujenzi, nimeomba na nikapata, nikaona sio mbaya, nikawa najua dukani Kwa hiyo sio vibaya mimi nikafanya kazi ya ujenzi ili nikaweza kupata pesa nikakuoa.
mimi nione. Basi kuwa na furaha, ili mimi nione. Baby, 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 ooh, ili mimi nione. Baby, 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 boo.
Au unasemaje?
Yaani sijui hata nikuwekee zawadi gani. Yaani nina furaha wewe hujui.
Kweli?
Sababu nimepata kile ambacho nilikuwa nakihitaji siku zote.
Basi ndio hivyo, nikasema ngoja nimwambie mwenzangu ili ajue kwamba kinachoendelea kitu gani.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo wakati ukifika kazini kama kawaida.
Na ulikuwaga unanitiaga kelele, nikaona sio vizuri, ngoja niombe kazi ya ulinzi mimi nifanye nipate hela nikuoe.